Mama wa msanii Zuchu ameamua kumshauri mwanaye kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea sasa hivi kati yake yeye pamoja na mzazi mwenzie kwa maana Diamond Platnumz kuhusiana na issue nzima ambayo imeweza kutrend ya kumhusu mwanadada Rita. Of course, mamake na Zuchu ameonyesha kuchafukwa sana na kumwambia mwanaye maamuzi yapi ambayo anatakiwa achukue kwa sasa hivi, ikiwa ni situation fulani hivi ambayo imekuwa ni ya kujirudia sana. Kumbuka hii sio mara ya kwanza kwa Zuchu kukutana na hii kitu, ni zaidi ya mara moja. Kwa hiyo mamake na Zuchu anaona kama vile mwanaye amevumilia kwa muda mrefu sana, sasa ifike wakati aweze kuchukua maamuzi ambayo yatamfanya aweze ku move on na maisha yakaendelea kama kawaida. Sasa before sijakwambia kile ambacho mamake na Zuchu ameweza kukisema kuelekea kwa mtoto wake, ikiwa ni maamuzi ambayo anatamani mwanaye aweze kuyachukua kwa ajili ya usalama wa maisha yake, lakini pia kwa ajili ya furaha ya moyo wake, basi mimi naomba nikukumbushe tu kwamba nitakuwa nakuletea updates nyingi sana hapa hapa. Kwa hiyo cha msingi naomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umekisikiliza kuhusu alichoweza kukizungumza mama yake na Zuchu, ikiwa ni ushauri ambao ameamua kumpa baada ya lile sakata zima ambalo mpaka sasa linaendelea. Tunafahamu mamake na Zuchu huwaga anamkubali sana Diamond Platnumz na huwaga anamheshimu kwa kiasi kikubwa sana, na anaamini kwamba kama kuna mwanamke ambaye Diamond amepatia kwa kiasi kikubwa sana basi ni Zuchu. So kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, yeye anaamini kwamba inaweza kaa ni michezo, licha ya kwamba sometimes amekuwa kichamba sana. Tunafahamu huyu mama kuhusiana na swala la kuchamba sio shida zake, huwaga anachamba sana tu na kuambia kwamba wale ambao walikuwa wanashindana na mwanae wajue kabisa kwamba wanashindwa kwa sababu wanashindana na uchawi wa Kizanzibari. Lakini baadaye mambo yanavyokuja kuwa hovyo zaidi, ndipo ambapo utakuja kuona mamake na Zuchu anaibuka na kwa ajili ya kutafuta namna ya kwamba anawezaje kumsaidia mwanae. Sasa this time kutokana na ile sakata ambalo linaendelea sasa hivi la Diamond pamoja na Zuchu kuhusiana na kile ambacho aliweza kukivujisha Rita, ni dhahiri mamake na Zuchu ameonyesha kutokupenda kabisa, yani kiufupi amechukizwa kwa kiasi kikubwa, huku akisema kwamba kwa hili hataki kabisa kufumbia macho na anamtaka mwanae aweze kuchukua hatua ambayo inaweza ikawa ni stahiki, lakini pia inaweza ikawa ni hatua itakayokuwa inambeba yeye, kwa sababu haya matukio sio mara ya kwanza kuweza kumtokea. Kwa hiyo kuna wakati itabidi tu aweze kumove on kwa ajili ya kuweza kulinda brand yake, lakini pia kulinda furaha yake. Mamake na Zuchu yeye amekuja kumwambia Zuchu kwamba itabidi tu aondoke. Amemshauri Zuchu, mwanangu, ondoka hapo kwa sababu hapo sio sehemu sahihi kwa upande wako. Amemwambia hivyo kutokana na kile ambacho Diamond ameweza kukifanya. So kwa upande wake anahisi kwamba ni kama vile Diamond amekuwa akimuonea sana Zuchu ama anamfukuza kwa namna ambayo ni indirect way. Hii Zuchu asijue moja kwa moja kwamba anamfukuza, lakini kupitia vitendo tu aweze kuelewa kwamba hatakiwi pale alipo. Kwa hiyo mamake na Zuchu amechafuka na kusema kwamba yeye bado anampenda sana mwanae na anatamani kumuona mwanae akifurahi zaidi. Kama Diamond hamtaki mwanae, basi aweze kusema mapema tu ili mwanae aweze kujijua, na kama ataendelea kung'ang'ania basi ajue kabisa kwamba sehemu ambayo anang'ang'ania ni sehemu ambayo yeye hatakiwi. Sasa kupitia hayo maneno mengi yameweza kuibuka, wengi wakisema kwamba katika hili hapa hivi mamake na Zuchu hakupaswa kuingilia kati, kwa sababu unazungumzia watu wawili ambao of course ni wako kwenye marriage kabisa. Kwa hiyo ilitakiwa wawili wakae chini wakubaliane na vitu kama hivyo, kuliko mama kuleta interest zake na kuweza kumfanya mwanae aweze kufanya maamuzi kutokana na kile ambacho mama ameweza kukizungumza. Sasa una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho ameweza kusema mamake na Zuchu? Unadhani ni sahihi au ameingilia mipaka ambayo ilikuwa haimuhusu? Tuambie kwenye comment section, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.